KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, karibu sana KASACO Media, wewe mtazamaji wetu, na tunakushukuru kuendelea kuwa moja kati ya watu muhimu sana unaendelea kutufuatilia. Lakini leo pia na kusogezea michuano ya Anabel King Penalty, mbungi linalochezeka hapa kwenye uwanja wa M ya kwanza katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, ikiwa hapa ni zone ya tatu. Leo tunakwenda kushuhudia mbungi la MN City dhidi ya Walabata. MN City wakiwa na uzi wa blue na upande wa Walabata wakiwa na uzi wa kijivu. Ni nafasi ya kwenda kuhesabia na mikwaju ya penalty. Mikwaju tano ya penalty na kwenda kutujibu nani bingwa kuingia hatua ya mtoano, ikiwa mpaka sasa leo ni kwenda kuhitimisha hatua ya makundi. Sasa mkwaju wa kwanza wa penalty wanakabidhiwa Walabata FC na ufunguo ni kwake John Yenamos. John kwa mkwaju wa kwanza wa penalty. John ameijaza kwenye mikono ya Amos. Mkwaju wa kwanza wa penalty Amos anautema nje. Hii ndio ile nyota nzuri huonekana asubuhi. Nafasi ya kurudi MN City. MN City kwenye mkwaju wa kwanza wa penalty. Oh wow, wrong way, weka penalty nzuri kweli wazo. Fantastic penalty. Mguu wa kushoto wa maajabu, mtoto mdogo, mwili mdogo, maarifa makubwa. Cheza penalty nzuri kweli. Wamerudi tena Walabata FC wakimsogeza Lambert. Lambert nambari 8 mgongoni, yeye na Amos. Lambert anaiweka ndani kule, nyavu zinacheka tu kwa furaha kubwa. Pokea mali ile kutoka kwa Lambert. Cheza penalty nzuri kweli. Mkwaju wa pili kwa penalty kwa faida ya MN City, anakabidhiwa Kiumbe. Kiumbe wa kushoto, Kiumbe, Kiumbe, Kiumbe kweli anasema kwamba ardhi yote hii ni mimi pekee. Penalty nzuri kutoka kwa Kiumbe. Wanarudi Walabata wakimsogeza D9. D9 anapewa nafasi ya kucheza mkwaju wa penalty kwa faida ya Walabata. D9 chukua miguu kadhaa nyuma. Oh wow, wow. Hahitaji kelele nyingi sana au haihitaji nafasi ya daktari kuweza kujua kwamba D9 ni hatari.
Ni kiumbe kweli, cheza penalty nzuri kweli. Ansu anasogezwa kwa faida MN City kwenda kucheza mkwaju wa penalty. Anziruni. Anziruni anaruhusiwa. Anziruni kijana mdogo kweli. Anziruni ameijaza kwenye mikono ya De Gea. Super save. Mzani unasoma sawa. Sasa mzani hakuna hapa kuelemea. Huku ni kilo 50, huku ni kilo 50. Wanarudi Walabata wakimsogeza Oswald. Oswald ametangulizwa. Nambari 5 mgongoni Oswald. Oswald na Amos. Oswald. Oswald. Cheza penalty nzuri kweli Oswald. Kelele zote ni za Walabata. Vibe yote ni ya Walabata. MN City wanarudi. Swedi. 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 Wow! Anaiweka kambani Swedi. Anampoteza De Gea. Wanainuka MN City. Ni Walabata wanainuka. Giroud. Giroud. Nafasi kwa Giroud kucheza mkwaju wa penalty. Giroud anaiweka njia za panya kule. Anafurahi kama Kopama. Anamwakilisha vyema kutoka uwanja wa M ya kwanza hapa. Wanarudi MN City. Geldo. Katika nafasi ni Geldo kwenda kucheza mkwaju wa penalty. Ameruhusiwa Geldo, anaijaza kwenye mikono na mjadala umefungwa, wakibuka washindi wa Walabata. MN City wameshindwa kutoa dafu hapa kwenye uwanja wao peke yao hapa. Mtu amekandwa kwenye geto lake. Ni mnyama kweli De Gea, ni jitu kweli De Gea. Anapatia tiketi ya kuingia hatua ya mtoano wa Walabata kupitia mikono yake ya samani kweli De Gea. Naitwa Ishara Update. Nimemaliza mbongi 8 ya mikwaju 5 ya penalty. Ni Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.